Na wanaoegemea upande wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wameendelea kumpigia kampeni mgombea wa kiti cha ubunge eneo la Mbeere Kaskazini Duncan Mbui katika chaguzi ndogo zijazo. Viongozi hao wakiwa Mbeere Kaskazini kuchagua kiongozi huyo kwani hata akiwa upinzani maendeleo ni haki. Wamekashifu Rais Ruto kwa kuwateka nyara vijana na kuonekana kuzima nyota ya vijana wanaojitosa siasani kwa kuwaita magaidi.
Nataka kuambia Bwana Rais, sisi tumechaguliwa kama vijana viongozi. Kama huui vijana unawaita terrorist, kama huui vijana unawafanya kidnapping na abduction. Sasa tunaona unatuchukia zaidi mpaka unashika mpaka viongozi vijana ili wasiendelee mbele kama Mukunji. Ati mimi wamenishika wakasema mimi ni terrorist.
Tumekasirishwa na William Ruto Kenya mzima. Tulikuwa tunataka nafasi ya kufunza William Ruto adabu, lakini yetu iko mbali sana. Nasikia kura yake ni 2027. Nyinyi mmewekewa hapa karibu. Mtafunza yeye adabu? Mtafunza yeye adabu? Mtafunza yeye adabu? Mtafunza William Ruto adabu? Wambere, mtafunza William Ruto adabu? Wacha nione watu watamfunza adabu, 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 adabu.
Watu ya Kanyuambora, jichagulieni mbunge ambaye atawafanyia kazi, sio ule anaenda kufanyia William Ruto ka sababu wale wako pande ile UDA ni watoto wenyu, lakini wanaenda kutumiwa vibaya na William Ruto. Ukweli ama uongo?
Na swali ni kama haungevumilia Gachagua miaka 2, haungevumilia Orwoba miaka 2, wewe ni nani unataka tukuvumilia miaka 10? Ai, wewe ni nani? Ai, wewe ni nani tukuvumilia miaka 10?
Kivoi anatosha, hatoshi? Anaweza, hawezi? Aingie, asiingie?
Ndio nimesema nitaungana na Mheshimiwa Gachagua ya kusema one, ya kusema one.